Habari tena za jioni. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, nichukue fursa hii kufanya utambulisho kwa watu kutoka TFF na wadau wengine waliopo hapa kushuhudia tukio hili la utiaji saini kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na Benki ya NBC. TFF imeongozwa na Rais Bwana Wallace Karia, karibu. Tunaye Katibu Mkuu Kidawa Wilfred, karibu. Tunaye ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, karibu. Tunao clubs za NBC Premier League ambazo zimewakilishwa hapa, nitawataja kwa majina ya club, nitaomba msimame. Tunao Young Africans, lakini pia tunao Simba Sports Club, tunao Singida Fountain Gate, tunao KMC, tunao JKT, tunao Azam Football Club. Niliona kama Azam wapo. Basi kwa upande wa klabu ambao wamewakilishwa ndo wao kwa niaba ya wenzao, lakini tunao wajumbe wa kamati mbalimbali za TFF ambao wamepata fursa ya kuwepo nasi hapa. Lakini vile vile kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu nitawatambua wadau mbalimbali ambao tunao. Tunao kocha Jamhuri Kihwelo yuko hapa, tunaye kocha Juma Mgunda, tunao maofisa kutoka TFF na bodi ya ligi, lakini bila kusahau waandishi wa habari za michezo. Karibuni sana.
Asante sana Mr. Wambura. Naomba kurudia kumtambulisha Bwana Juma Mgunda Mgosi huyu kutoka Tanga hapa. Mgosi pamoja na Bwana Jamhuri Kihwelo Julio. Karibuni sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa naomba nimkaribishe Rais wa TFF Bwana Wallace Karia ambaye yeye ana neno la kutuambia kwa nini tuko hapa. Na wakumbusha pia ni mwenyeji wa Tanga kama nilivyo mimi, lakini hapa Tanga barabara anayotoka na timu ambayo natoka mimi ni tofauti kidogo, lakini tutalizungumza nje. Bwana Karia, karibu sana.
Ndugu Tobald Sabi, mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC, viongozi wa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania, katibu mkuu na CEO wa bodi ya ligi, wadau na marafiki wa mpira wa miguu Tanzania. Nilikuwa nimeweka hapa makamu wangu wawili pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji, lakini bahati mbaya kwa tukio letu, lakini bahati nzuri kwa mpira wa Tanzania, kuna shughuli kule Pangani kule kwa Mheshimiwa Aweso kwenye uwanja wake. Kama mnavyojua sisi msisitizo wetu ni kwenye miundombinu. Kwa hiyo Mheshimiwa Aweso naye anatuunga mkono. Kwa hiyo kamati yangu ya utendaji na makamu wangu wote wawili wako njiani kuelekea Pangani kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Aweso. Kwa hiyo tumewawakilisha sisi wadau, viongozi na wafanyakazi wa benki ya NBC, wadau na marafiki wa mpira wa miguu Tanzania, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku muhimu, tunakusanyika hapa kusherehekea upya ushirikiano kati ya Shirikisho la Soka Tanzania na mdhamini wetu mkuu wa ligi yetu, benki ya NBC. Kama rais wa TFF nasimama mbele yenu kwa fahari na shukrani kubwa, kwani tunaendelea kuongeza thamani kwenye ligi yetu kupitia kuongezeka muda wa udhamini wa ligi yetu kuu yaani NBC Premier League. Kwetu sisi ni zaidi ya ongezeko la thamani ya kifedha, bali ni thibitisho la imani kubwa kwa utendaji wa maono yetu kutoka kwa taasisi kubwa kama benki ya NBC. Asanteni sana NBC kwa heshima hii kubwa. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu kwa ligi zetu nyingine mbili ambazo ni ligi za kitaifa, wazungu wanaita elite leagues, ligi ya Championship na ligi ya League One ambazo zamani ilikuwa inaita daraja la kwanza na la pili. Kwa hiyo katika package yetu hii inaongeza na inashuka huko chini kwenye ligi hizo mbili ambazo zilikuwa kama watoto yatima. Asanteni sana NBC. Toka tuliposaini mkataba wa udhamini wa ligi ya NBC mwaka 2021 kumekuwa na matokeo chanya sana katika soka letu la Tanzania. Nadhani mmeona tumepanda viwango, sasa hivi ni ligi ya 5 Afrika. Thamani ya vilabu vyetu na ligi yenyewe imeongezeka kwa kiasi kikubwa, si tu kwa suala la fedha, bali pia kwa miundombinu, mabenchi ya ufundi, ubora wa wachezaji waliosajiliwa na mambo mengi. Kama mnavyoona sasa hivi mashindano hayo tunacheza usiku. Mara ya mwisho kucheza usiku uwanja wa Mkwakwani ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka ilikuwa form 3 na ilikuwa ni mechi ya Coastal Union na Majimaji. Wenyewe chukueni kwamba ni muda gani mpaka leo sasa hivi Mkwakwani tunacheza usiku. Lakini vile vile tunacheza usiku Dodoma, tunacheza usiku Kaitaba, tunacheza usiku Ruangwa kule uwanja wa Majaliwa. Na pia ni matarajio yetu kwamba tunavyoendelea viwanja vingine navyo vitakuwepo, hasa vyenye timu za ligi kuu, tutahakikisha kuwa naingiza thamani hiyo. Uwekezaji huu umewezesha kuvipunguzia vilabu kiasi kikubwa gharama za uendeshaji na hivyo kutoa fursa ya kuwekeza kwenye maeneo mengine kama usajili wa wachezaji na makocha, viwanja vya mazoezi, hivyo kuongeza ufanisi na ubora wa ligi yetu. Sasa ni nadra sana kusikia timu imeshindwa kufika eneo la mechi kwa kukosa usafiri, lakini pia mechi zetu zimekuwa na ushindani tofauti na awali. Pili, katika kipindi hiki tumeshuhudia mafanikio makubwa ya klabu zetu hususani Yanga na Simba katika mashindano ya kimataifa ambayo vilabu vyetu vimeonyesha uwezo wa kukabiliana na vilabu bora Afrika. Kwa hiyo na sisi pia ni bora. Mafanikio haya ikiwemo klabu ya Yanga kuingia fainali ya CAF ni thibitisho wa ubora wa ligi yetu. Ubora wa ligi yetu unaakisiwa na mafanikio ya timu zetu kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, tunapozungumzia mafanikio ya udhamini wa NBC, ni lazima pia tuzungumze kuwa ligi yetu, yaani NBC Premier League, sasa inatambuliwa kama ligi 5 bora barani Afrika. Hongereni sote. Jambo moja tunalojivunia kwa uwekezaji huu ni kuweza kuungana na benki ya NBC na kampuni washirika wa bima kutoa bima za afya na maisha kwa wachezaji wetu na mabenchi yao ya ufundi pamoja na familia zao. Afya za wachezaji ni kipaumbele kwetu, hivyo bima hizi ni moja ya mafanikio makubwa sana kwetu. Asanteni na hongereni sana. Napongeza pia juhudi za benki ya NBC katika kutoa mikopo ya mabasi kwa vilabu ili kuwapunguzia adha ya usafiri. Naambiwa tayari vilabu vitatu vimeshapa mabasi hayo na hivi punde Coastal Union watapata basi lao. Ndugu waalikwa, ninao furaha kuwajulisha kuwa kutokana na mafanikio haya, bodi ya TFF imeridhia kuongeza mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC, yaani NBC Premier League kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia leo. TFF haina shaka na commitment ya benki ya NBC katika kuendeleza soka letu, ikiwa ni sehemu ya uwekezaji wao kwa jamii. Makubaliano yetu mapya yamehusisha baadhi ya vipengele vifuatavyo: kuongeza mkataba kwa muda wa miaka 5 kuanzia leo, kuanzia msimu huu wa 2023 mpaka 24 mpaka 27 28.
Uwekezaji wa jumla wa kiasi cha shilingi bilioni 32.56 katika mkataba huo. Kama nilivyozungumza awali, tutakuwa na udhamini kwenye ligi daraja la kwanza Championship, na tutaipa naming right kwa product ambayo NBC watatupa. Kwa hiyo watakapotupa tutaitangaza rasmi ligi yetu ya Championship. Hatuwezi kuita NBC Championship kwa sababu tayari kuna product kwa kaka zao. Kwa hiyo tunaangalia wana product nyingi watatupatia. Lakini pia udhamini wa sehemu kubwa utakaoenda kwenye ligi kuu utakuwa kwenye uwekezaji hasa kwenye timu za vijana. Sisi timu za vijana kuanzia msimu ujao under 20 itachezwa kwa msimu wa ligi nyumbani na ugenini kutokana na uwezeshaji ambao tutapewa na NBC. Hii jinsi tunavyocheza tournament kama tulivyocheza mwaka huu tutacheza under 17. Kwa hiyo mnaona NBC wametupa udhamini. Lakini katika package hiyo hiyo sisi internally tutakaa na zetu wa bodi ya ligi, tutapeleka pia kiasi cha hela kwenye ligi 1. Kwa hiyo ile ligi ya under 20 tulikuwa tunaita Uhai, katikati hapa ikabaki inaitwa tu under 20. NBC anasema bana itaitwa NBC Youth League. Kwa hiyo maboresho ambayo yanakuja kwa udhamini huu ambao umeonyeshwa hapo kwa zaidi ya bilioni 32. Ndugu wageni waalikwa, kupitia uboreshaji wa udhamini huu tumeweka mipango imara ya kuwekeza katika soka la vijana, ligi daraja la kwanza, Championship, ligi 1, ili kuibua vipaji na kujenga daraja kati ya soka la msingi na soka la kulipwa. Tunaamini kuwa hili litaongeza ufanisi na kukuza mazingira ya ushindani na kuleta matokeo chanya kwa timu zetu za taifa. Ndugu wageni waalikwa, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda kutoa rai zifuatazo. Heshima kwa haki za mdhamini. Naomba nitoe karipio kali kwa vilabu na wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine wanahujumu au watahujumu haki za mdhamini kwa kuwafaidisha washindani wake wa kibiashara kwa maslahi binafsi. TFF pamoja na bodi ya ligi hatutavumilia tena kuona haki za kimkataba za mdhamini inakiukwa. Hatua kali zitachukuliwa kwa yote anayehusisha wapinzani wa biashara wa mdhamini kujinufaisha na ligi kuu na ile ya Championship. Ni jukumu letu kulinda maslahi ya mdhamini. Hatutavumilia tena migongano ya kimaslahi na ujanja ujanja wa aina yote katika soka la Tanzania na ligi zetu. Ujio wa NBC katika Championship. Natambua kuwa kwa kipindi kirefu kuwa ligi ya daraja la kwanza ya Championship imekuwa ikikabiliwa na ukata, hivyo kukosa ufanisi na hamasa. Hivyo basi kupitia ufadhili huu utapeleka ligi ya daraja la kwanza kuwa bora, na tunategemea kuona ufanisi na ushindani wa hali ya juu ili ligi hii sasa iwe daraja la vipaji na ushindani. Vivyo natumia fursa hii kuwaalika wadhamini wengine ambao hawana mgongano wa kimaslahi na benki ya NBC kuunga mkono ligi hii. Karibuni sana, na niwaambie hamtajuta kama ambavyo NBC hajuti. Ndugu wageni waalikwa, nimalize kwa kueleza shukrani zangu za dhati kwa mdhamini wetu benki ya NBC kwa imani yao kwetu. Uwekezaji huu mkubwa ni imani katika dira yetu ya kufanya mchezo huo kuwa zaidi ya burudani, bali jukwaa la ajira, uwezeshaji kiuchumi, kiungo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Salamu za pekee pia kwa serikali yetu kuendelea kutoa motisha kwa wachezaji wetu na kuunga mkono katika juhudi za kuleta mabadiliko ya kweli kwenye soka.
Lakini pia mlimsikia mama siku ile alipokuwa Ikulu amesema atawaangalia kwa jicho jema wote ambao wanawekeza kwenye mpira. Siku ile ambayo alialika Yanga kwa kuwapongeza kuweza kufika fainali na kuweza kushinda mechi ya fainali na kukosa kombe kikanuni. Nawashukuru pia wachezaji wa mashabiki wa viongozi wa vilabu na waandishi wa habari kwa kujitoa kwao kuendeleza soka letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ibariki mpira wa Tanzania. Asanteni sana.
Naomba makofi. Rais samani, unipe mkono maanake hii mitano ni mingi. Naomba wote tusimame jamani, tupeane mikono kwa hii mitano jamani. Unaweza kuweka mkono wa kulia juu hivi, alafu tuseme mitano tena, mara ya pili mitano tena. Asante sana, naomba ukae. Asante sana Wallace Karia, rais wetu. Ile mitano tena kama sijaisikia, mitano tena jamani. Asante sana. Nafikiri baadaye tutadadavua kidogo alichosema Mheshimiwa Rais wa Chama cha Soka Tanzania, lakini naomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Bwana Theobald Sabi. Naomba wote tuseme mdhamini. Mdhamini, karibu sana.
Jamani, habari za mchana. Ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania, ndugu Stephen Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, viongozi wa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara, viongozi na wafanyakazi wenzangu wa Benki ya NBC, ndugu wadau na marafiki wa mpira wa miguu Tanzania, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutupatia kibali cha kukutana hapa Tanga siku hii ya leo. Nawashukuru pia nyie wageni wetu kwa kuungana nasi leo tunapoendelea kuongeza tija kwenye mchezo wetu huu pendwa, mpira wa miguu nchini. Karibuni sana. Ndugu wageni waalikwa, mwaka 2021 Benki ya NBC ilifanya maamuzi ya kuwa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara na kupata haki ya kuitwa title sponsor, na hivyo ligi ikajulikana kama NBC Premier League. Na huu ulikuwa ni udhamini wa kiasi cha shilingi bilioni 9 kwa kipindi cha misimu mitatu. Sisi NBC leo hii tunajivunia sana kwa uamuzi huo, kwani kupitia uwekezaji huo tumeshuhudia mafanikio makubwa kwetu kama taasisi ya kibiashara, lakini pia kwa washirika wetu na kwa taifa kwa ujumla. Kwa kifupi, niwape tu Baadhi ya faida za uwekezaji huu kwa taasisi yetu kibiashara, lakini pia kwa taifa. Mosi, ninayo furaha kutangaza kuwa uwekezaji huu umesaidia kutengeneza ajira za moja kwa moja zaidi ya 7,000 na zingine nyingi tu zisizo za moja kwa moja. Tumefanikiwa katika kipindi hiki kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa wachezaji, mabenchi ya ufundi, matabibu, wafanyakazi ama wahudumu wa viwanja, kwa wanahabari, kwa viongozi na wafanyakazi wa timu, lakini nje ya mnyororo wa thamani wa mpira kwenye maeneo kama ya usafiri, mahoteli na kadhalika. Pili ni ukuaji wa chapa ya benki ama brand ya benki. Kupitia udhamini huu tumeona ukuaji mkubwa wa chapa yetu ama brand yetu ya benki ya NBC, na hivyo kutusaidia kufanikisha malengo yetu ya kibiashara kwa kipindi hiki kinachoishia hii leo, lakini pia kujenga msingi mzuri wa kufanikisha malengo yetu ya kibiashara kwa siku za usoni. Hivyo basi, kupitia umaarufu wa ligi ya NBC ambayo huchukua sehemu kubwa ya mijadala ya kila siku kwenye vyombo vya habari, sehemu za kazi, mashuleni, sehemu tunazokunywa kahawa na wakati mwingine kwenye maeneo mengi tu, chapa yetu ama brandi yetu imekuwa sehemu ya maisha ya Watanzania wengi, na kwa hivyo malengo yetu ya kibiashara yameendelea kufanikiwa. Na tatu ni uwezeshaji na ujumuishaji wa kifedha ama financial inclusion. Ninayo furaha kuwajulisha kuwa kupitia udhamini huu tumeweza kuwafikia Watanzania wengi na kuwapatia huduma zetu na hivyo kuwajumuisha kwenye mfumo rasmi wa kifedha. Tunajivunia kwamba tumeongeza upatikanaji wa huduma za kifedha kama vile bima za afya na bima ya maisha kwa wachezaji, mabenchi ya ufundi na wanafamilia wa timu zote zinazoshiriki ligi ya NBC ama NBC Premier League. Hii ni hatua kubwa katika ujumuishi ama financial inclusion na elimu ya fedha, ambavyo vyote vinaendana na malengo ya kitaifa na mpango wa ukuzaji uchumi wa serikali yetu. Na kupitia ufadhili huu, kama taasisi ya kifedha, tunategemea kuwafikia wananchi wengi zaidi ambao bado wako nje ya mfumo rasmi wa kibenki. Mpaka tunavyozungumza ni 22% tu ya Watanzania waliofikia umri wa kuweza kumiliki akaunti ya benki ambao wana akaunti ya benki, na tunaamini kupitia soka, kupitia mchezo huu, elimu ya kifedha, matangazo ya kifedha yatawezesha Watanzania wengi zaidi kufikiwa na mfumo rasmi wa kifedha. Lakini nne ni kuchangia pato la taifa na kuchagiza shughuli za utalii. Ligi ya NBC imeendelea kuchangia pato la taifa kupitia kodi na tozo mbalimbali katika maeneo yote yaliyopo kwenye mnyororo wa thamani wa mpira. Pia ligi ya NBC kwa sasa inavutia wachezaji wa viwango vya juu kutoka nchi jirani na nchi za kikanda, na hivyo ni matumaini yetu kwamba uwepo wa wachezaji hawa wanaotoka Afrika nzima naendelea kuitangaza nchi yetu na hivyo kuongeza idadi ya watalii. Ndugu waalikwa wote, ni kutokana na mafanikio haya na ukweli kuwa mkataba wetu ulikuwa unafikia mwisho kwenye msimu wa 2023/24, basi benki ilitumia haki yake ya kimkataba kuanza mazungumzo ya kuongeza muda na uongozi wa TFF, na hatimaye hii leo tumefikia makubaliano ambayo ndio tumewaita muweze kuyashuhudia. Kwa sababu ya fursa kubwa ya kiuchumi iliyopo hapa nchini, Benki ya NBC imedhamiria katika mpango mkakati wake kukua kwa haraka zaidi na kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Malengo haya yanahitaji ufadhili huu uendelee kuwepo kwa manufaa ya mchezo wa mpira, lakini kwa manufaa ya kibiashara ya taasisi yetu. Kwa ufupi tu, makubaliano yetu mapya ambayo mtayashuhudia hivi punde yana vipengele vifuatavyo. Mosi ni kuongeza mkataba wa NBC Premier League kwa kipindi cha misimu mitano kuanzia na msimu wa mwaka 2023/24. Pili, uwekezaji wa jumla ya shilingi bilioni 32.56 kwa kipindi cha misimu mitano iliyokwisha kuitaja. Lakini tatu, ni udhamini wa ligi ya daraja la kwanza na kuipa jina la NBC Championship League ama jina litakalokubalika baadaye. Na nne ni udhamini wa ligi ya vijana ama Club Youth League na kuitwa NBC Youth League. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kipekee kabisa napenda niwashukuru viongozi wote wa TFF chini ya kaka yangu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania, na mzee wangu Mzee Stephen Mnguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa kuendelea kuonesha imani yao kwa benki yetu ya NBC kama mshirika namba moja kwenye maendeleo ya soka hapa nchini. Asanteni sana. Salamu za pongezi na za shukrani nazielekeza pia kwa vyombo vyote vya habari, kuanzia wawekezaji wenza kwenye ligi ambao ni Azam ama Azam TV pamoja na TBC Radio Kwa kuongeza hamasa na ushirikiano wao mkubwa kwenye misimu miwili iliyopita. Umaarufu wa ligi yetu ndani na nje ya mipaka yetu umechangiwa sana na vyombo vyetu vya habari kutoa habari bora kwa weledi mkubwa na uchambuzi bora wa ligi ambao kwa kweli umeongeza hamasa sana kwenye ligi yetu. Ndugu wageni waalikwa, kabla sijamaliza, naomba niishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naishukuru pia Wizara ya Michezo, naishukuru serikali kwa ujumla. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba makofi kwa mdhamini jamani. Makofi hayatoshi kwa mdhamini jamani. Naomba tuongeze. Katika maneno mengi ambayo mdhamini amesema, nafikiri neno kuu ni ile hata Bwana Ndimbo aliniuliza, amesema 32 ni 32.5. Naomba tuseme bilioni 32.5. Nimeambiwa hizi pesa ukizipanga 1000 moja zinafika mpaka kule kwetu Morogoro na kurudi. Dr. Muba anaweza akalizungumzia vizuri, mwalimu wa finance huyu bwana. Mabibi na mabwana, sasa tunakwenda kwenye sehemu ya tatu ambapo ni utiaji sahihi. Naomba mtusogeze meza hapa mbele. Tunamuomba Rais wa TFF, Mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC, mwanasheria wa benki ya NBC na katibu mkuu washuhudie. Meza itawekwa hapa. Tusogeze mbele, naomba vile viti viwekwe hapo mbele. Yes. Edward na pamoja na mkataba hapa na katibu, alafu watakaokaa ni Rais wa TFF na mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC. Tunataka huu mkataba usainiwe live ili wote waweze kuona mkataba huu ukisainiwa. Yes, Rais nakuomba pamoja na mkurugenzi mtendaji, mwanasheria.
Vilipokaa hivi au kunaweka kule nyuma kuna bano inakuwaje?
Katibu nakuomba hapa juu, Edward Msafiri pamoja na Kasongo. Naomba mpitie placard. Naomba mchukue hizi placard hapa. Naomba walete placard wakati. Asante sana, naomba tuongezeke pamoja. Tu balance, wengine kae hapa. Naomba tuwapatie Premier League mitano tena. Naomba moja ishikwe kule Premier League mitano tena. Hii itashikwa hapa. Okay, hizi zingine zibaki kwanza. Hii ya pesa nayo ni muhimu sana hii. Naomba tuwabadilishe hii, tuweke ya pesa bana. Hiyo ndio muhimu. Makofi jamani wakati hili linaendelea. Na MC naye atasimama na mic zake au? Makofi yaendelee jamani, makofi sana. Asante sana, naomba meza kuu turudi kuketi. Asante sana. Asante sana. Naomba turudi kuketi. Wageni waalikwa, Niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Kitendo kama mnavyoona kuhusu logo za ligi zote tatu zitafuata hapo baadaye. Kuna majadiliano kidogo tutayafanya, kwa hiyo kitendo hicho kitatokea sasa. Lakini kipekee kabisa naomba niwashukuru wote kwa kuungana nasi, kwa sababu tukio hili liko tayari kwenye live kwenye television na muda wetu unakaribia kufika mwisho. Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi na nawatakia jioni njema. Thank you very much. Asante.
Na mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, kama nilivyokuambia kwamba ni tukio kubwa na tukio kubwa limeenda kikubwa, na ndivyo ambavyo limemalizika hapa katika ukumbi huu wa Tanga Beach Resort, na ndivyo ambavyo limesainiwa mkataba mpya wa ligi kuu ya NBC kwa benki ya NBC pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF. Fedha zilizotajwa ni bilioni 32.56, bilioni 32.56, ambapo kwa watu wa hisabati wanakuambia ukikadiria ni sawasawa na bilioni 32 na milioni 600. Ndivyo ambavyo imeonekana katika mfano wa hundi ambayo imekabidhiwa hapa. Kwa muktasari tu kwa ufafanuzi wa kile ambacho kimefanyika kwa siku hii ya leo, ni benki ya NBC kuongeza thamani ya mkataba ambao waliingia mwaka 2021 wa kudhamini ligi kuu ya NBC na kupata hiyo naming right ya NBC Premier League, lakini kwa sasa imeongezeka zaidi na kwenda katika ligi daraja la kwanza, lakini pia ligi ya vijana, na kama umesikia hapa ligi hiyo itakwenda kuitwa NBC Youth League. Ni thamani ambayo inaendelea kuongezeka katika mpira wa Tanzania na ni thamani ambayo inatulazimu kwenda kupongeza wote ambao wanaendelea kuuthaminisha mpira wa Tanzania, wadhamini ikiwemo benki ya NBC, lakini pia uongozi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF chini ya rais wake Wallace John Karia kwa juhudi za kufanya mpira wa Tanzania kuendelea kuwa bora na ligi yetu kuendelea kuwa na thamani zaidi. Hatuna la ziada kutokea hapa katika hoteli hii ya Tanga Beach Resort jijini Tanga. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Asante sana Alwatan Ramadhan Goda kutoka Azam TV 10.
Daima damdam.
Daima damdam. Wageni waalikwa, sasa tunakwenda kwenye zoezi la kupiga picha, ambapo tunaomba mnisaidie kuwanyanyua meza kuu, tutaweka viti vyao hapa, baadaye tutaalika kutokana na makundi.
Zile placard mnaweza kuzishika hapo kama ziko karibu. Naomba tuwapatie. Hawa ni wawakilishi wa vilabu. Hawa ndio walaji wanufaika wakubwa wa hili. Naomba inyanyue juu kidogo ili isikuzibe, lakini ionekane. Yes. Naomba tusogee huku, tusogee huku. Yes. Asante wapiga picha, mtaniambia. Smile, smile, it's okay. 32 billion. Deep breath and smile. Asante, thank you so much wawakilishi wa vilabu. Naomba wafanyakazi wa benki ya NBC tafadhali, twende haraka kidogo. NBC, hawa ni wadhamini. Makofi kwa wadhamini jamani. Mnaweza kubeba pia placard. Asante. Mmetosha. Smile, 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 smile. 5 years later. Hizi picha mtakuja kuzikumbuka. Bwana Karia amesema hamtajuta. Asante wadhamini, wafanyakazi wa bodi ya ligi na TFF waliopo. Aha. Ah, kuna picha ya MC bana, vipi? MC ana picha yake Kasoga bana. Eh? TFF, bodi ya ligi, tafadhali. Hiki ni kiungo muhimu sana kwenye udhamini huu. Alota Ngoda, karibu upige picha bwana. Karibu sana. Eh? Karibu sana. Ndugu yangu Mhando, karibu. Mgosi, Mgosi leo upige picha. Vipi bwana? Mgosi karibu. Wapiga picha mtaniambia kama mpo tayari. Mpo tayari? Asante sana. Wageni waalikwa ambao hawako kwenye makundi yale, na nyinyi karibuni. Karibu, karibu mkuu, karibu. Huyu jamaa alikuwa anahesabu bado dakika 30. Karibu, karibu, karibu. Naomba wageni waalikwa msogee tupate picha. Kwa hiyo mnaweza kwenda na wageni waalikwa. Basi naomba tupate, hapana, hapana, samahani. Kuna picha ya MC wakuu. Nikae na mitano tena au ya hela, Mr. Karia? Basi ngoja nibebe pesa. Asanteni sana. Sasa tumefika mwisho wa event yetu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.